Na wewe mwanamke mwambie msisitize mume wako amalize mahali. Haleluya. Ndio upendo huo. Utaondoka wewe, mmoja atatwaliwa, mwenzio anaachwa kwa sababu ya mahali ya wazazi wako wewe hakuwakamilishia. Wewe unaondoka unamwacha mwenzio, sio sawa. Bwana Yesu asifiwe. Saidia kuongea na wazazi wako, waeleze, wapokee kiasi kilichopo kwa makubaliano mazuri, ili pasitokee kikwazo na kifungo cha kukukwamisha wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna makabila mengine mahali anapanga mwanamke mwenyewe. Haya, mume anakwambia mahali shingapi panga mama, anasema nataka milioni 5. Milioni 5 ya nini yote? Utamuingiza mwenzio jehanamu kwa sababu ya kutamka mihela mengi. Nataka ng'ombe 7, anazitoa wapi? Wewe sema tu nataka mbuzi mmoja, inatosha. Haleluya. Unaulizwa mahali shingapi binti? Baba, mimi mahali napanga 200,000. Acha watoe macho wao, lakini wewe sema napanga 200,000. Haleluya. Kama wamekupa nafasi ya kupanga mahali, waambie 200,000 ili mwenzio aweze kumaliza hiyo mahali, msije mkawa na kifungo. Wengine wanashtakiwa kwenye ndoa zao mafarakano kwa sababu ya mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna wengine wataonyeshwa hiyo tabia ya kutokumaliza mahali. Wewe utakuwa umepata ufahamu, umemaliza, lakini Mungu anakuonyesha tabia ya kutokumaliza mahali, maanake itakwenda mpaka kwa watoto wako huko. Watakuwa wanaoa hawamalizagi mahali, hawamalizagi mahali, hawamalizagi mahali, kwa sababu tu babako hakumaliza mahali, babu yako hakumaliza mahali. Tabia hiyo inatembea, na wewe unajikuta hujamaliza mahali na umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mchungaji, mbona anafundisha vitu vya ajabu ajabu sana, inakuwaje? Na kueleza utaikosa mbingu kwa hivyo vitu. Haleluya. Wako wachungaji kabisa hawajamaliza mahali. Wachungaji kabisa na wanamtumikia Mungu hawajamaliza nini? Mila, tamaduni kwenye nini? Kwenye familia. Tabia hiyo. Hiyo ni tabia ilianzia kwa mababu huko, hakumalizaga mahali, akaja mwingine hakumalizaga mahali, baba hakumaliza mahali. Wewe unafikiri utamaliza? Hutomaliza.